Huyu bek tatu apoi, anakatika miuno huyo, kajisahau kabisa humu ndani kama yeye ni mfanyakazi wa ndani. Mara bosi akatokea, vipi? Binti akashtuka kweli, samahani bosi. Bosi akamuuliza, ina maana hiki ndo unachokifanya humu ndani, si ndio? Ukikaa ndani hiki ndo unachokuwa unakifanya, ndo akili yako inavyokutuma hivyo. Binti akaanza, samahani samahani, unajua. Jamaa akamwambia, mimi natoka, hakikisha milango unafunga, usikao kama unaacha hapa milango wazi, utakuja kuibiwa. Leo tena asubuhi bosi anataka kutoka, binti tena anayarudi. Bosi akaanza kuchungulia, bwana huyu mtoto kidogo mambo yapo yani. Bosi akimwangalia bwana mtoto anavyoyarudi, anazungusha mauno mpaka bosi anajiuliza, hivi hii ni feni ama ni kiuno? Kabidi bosi tena leo ashtue, wewe. Binti akashtuka tena. Bosi akamwambia, kwa nini inakuwa hivi yani? Binti, unajua bosi, samahani, unajua. Jamaa akamwambia, natoka tena, nataka nikwambie milango hakikisha tena unafunga. Alafu sasa sikiliza nikwambie, naona kama huu mchezo wako unazidi. Unataka kunishawishi, si ndio? Yaani unafanya vitu kwa ajili ya kunivuta. Wewe sio aina ya vitu vyangu unavyopenda, sawa? Ni usiku muda huu. Bosi ametoka kwenye mitikasi yake bwana, ameokota kimada huko kaja nacho hapo. Kimada kilivyomwona huyu mdada wa kazi kikaanza kupata wasiwasi, labda ni mke wa bosi. Kikamuuliza, ni mkeo? Bosi akasema, we unataka kunipa laana? Mimi nauaje mabeki tatu? Huyo ni beki tatu tu. Binti akaanza kumuonesha beki tatu huko, naenda kumpa bosi wako utamu. Baby, utanipa kifo cha mende? Ndio. Wakapanda kwenda huko chumbani, binti akawa anawaangalia tu. Sasa bosi alivyofikisha tu mlupo kitandani, bosi hajafanya chochote, kaanza kupata degedege tu, anatetemeka kama mtoto mdogo. Ili dada alijui limfanye nini, ikabidi liende likamwite dada yake wa kazi. Dada wa kazi kuja, bosi ana degedege, ikabidi ambebe bosi, sijui alimfanya kitu gani. Kumekucha asubuhi, bosi yuko uchi, watu wameshamvua nguo na amelala kitandani. Anashangaa imekuwaje, mbona niko hapa, nini kilitokea? Akaambiwa, yeye kilichotokea jana ulisaidiwa na dada yako wa kazi. Sasa mida hii ni usiku, bosi amerudi, amelewa kinoma, yani yuko chakali. Dada wa kazi akaona kweli kumekucha humu ndani. Sasa bosi mbona namna hii tena itakuwaje hapa? Ikabidi ambebe bosi wake amsaidie walau bosi aweze kufika chumbani, maana hawezi kulala hapa sitting room. Ile kumekucha tena asubuhi, bosi akulupuke kutoka usingizini. Anashangaa, hii kwani hapa ni vipi? Mbona nimevuliwa nguo? Ni nani aliyenivua nguo? Maana nilirudi nikiwa nimelewa. Mbona sina kumbukumbu za kama nilikuja hapa nikavua nguo? Nini kimetokea? Bosi akamwita, hebu njoo hapa. Dada wa kazi haraka haraka akafika hapa. Ndio bosi, kuna nini? Akamuuliza, hebu ngoja kwanza, wewe umelaniwa wewe? Mbona niko uchi na niko hapa? Nani aliyenileta hapa? Binti ikabidi amwambie bosi, ulirudi ukiwa umelewa. Mimi nilikusaidia kukuleta hapa na nikakuingiza bafuni nikakuogesha. Ina maana umeona kabisa mchongo wote ulikuwa unauangalia. Binti akaanza, hamna, mimi sijaona kitu chochote bosi, ila tu nilikuogesha. Sasa umemwogeshaje na hujaona? Mambo yalikuwa ni mengi kweli. Binti ikabidi akimbie hapa. Bosi akamfuata huko huko chumbani kwake, akamwambia, kwa kuwa wewe ulinivua nguo ukanichungulia, naomba uvue nguo wewe mwenyewe bila hata mimi kukugusa. Binti akaona mambo yanaanza kuwa mengi, bosi tena vipi nivue nguo? Vua! Anza kufungua vifungo. Bosi akawa mkali, binti akaona hapa nimesha kanyaga. Binti akaanza kufungua kifungo kimoja moja. Mungu saidia, mshikaji wake na huyu mwamba amefika hapa, akawa anampigia simu aje kumfungulia mlango, maana anagonga mlango hawaji kufungua. Ikawa pona pona, bosi akamwambia haiishi mpaka iishe hii. Akaondoka. Imefika mida hii mlango unagongwa. Bosi akatoka nje kwenda kuufungua mlango. Alivyofungua mlango kuna mwamba kaja hapa na akasema, huu mzigo nimeelekezwa nilete hapa. Ni mzigo umemletea nani? Au umechanganya nyumba? Hapana, nimemletea Sela. Sela ndio huyu mfanyakazi wa humu ndani. Akaitwa Sela, akaja hapa. Ehe, kuna mzigo wako hapo unaufahamu? Akasema ndio najua, hii ni zawadi nimeletewa na boyfriend wangu kwa hiyo. Bosi akashangaa, ma boyfriend tena mnaanza kuleteana vizawadi mpaka hapa. Binti akazama ndani, bosi akabaki anajiuliza imekuwaje hii. Binti mida hii anapigiwa simu na mama yake. Inahitajika pesa kwa ajili ya mama yake afanyiwe upasuaji. Sasa anamdai huyu jamaa mshahara muda mrefu kweli hajamlipa. Ikabidi aondoke kwenda kuongea na huyu bosi, amwambie bwana, mshahara wangu bosi, kuna muda hujanilipa na inatakiwa pesa kwa sababu na matatizo kidogo natakiwa nisolve. He, bosi haelewi kabisa, ni zaidi anachomwambia. Kwa baada ya kunichungulia ukaniona mjegeje wangu, sasa hivi ndo upo hapa unataka kuniambia kuhusu kulipwa. Mbona ulivyokuja kunichungulia au kuniambia kuhusu kulipwa? Binti alivyoona apewi pesa yake muda huo akakutana na rafiki yake na bosi wake na akamweleza kuhusiana na changamoto anazozipitia na namna gani mpaka leo hajalipwa mshahara na ana shida sana, anatakiwa kumtibia mama yake. Mwamba akamwambia hakuna tatizo, tia namba yako hapo nifanye muamala. Binti ya kuamini kutia namba ya benki, mwamba akafanya muamala wa kutosha. Binti alishangaa, huyo alifurahi kinoma noma. Mida hii ni usiku. Bosi akamuita binti na akamwambia njoo, nataka unifanyie massage kidogo. Unajua bosi tayari ana kisasi, anataka alipize, ameshachunguliwa. Kwa hiyo naye anatafuta timing na yeye kama vipi aichungulie ili iwe imeisha. Binti akaanza kumfanyia massage bosi. Bosi anajilegeza. Binti akaona hapa nitakuja kuliwa, akasepa. Sasa mida hii ni usiku.
Bosi ametoka kwenye mitikasi, kaja amelewa tena, anajua leo atapelekwa tena kitandani avuliwe nguo, anawindwa binti aingie kwenye 18. Sasa binti kwa kuwa na yeye akili ipo kichwani, alivyomuona leo bosi kaja amezima, binti hajamfanya chochote zaidi, kamwacha hapo na yeye kakaa hapo pembeni. Bosi anakulupuka asubuhi kumekucha, anashangaa mbona niliachwa nikalala hapa? Kwa nini uliniacha nilale hapa? Binti akasema bosi, kilichotokea awamu iliyopita ulivyorudi umelewa, ilionekana nimekosea sana, kwa hiyo sikutaka makosa ajirudie, ndo maana nikaamua niachane na wewe. Bosi akaona kwenye huu mchongo leo nimefeli. Mida hii binti anamwambia bosi, leo ni ofu yangu na leo naondoka kwenda kwa bahasha yangu. Bosi anamwambia hivi una akili? Yaani unapata ofu unaondoka kwenda kwa mwanaume. Hivi akili yako inafanya kazi? Binti akasema ndio, ni ofu wangu, lazima nikamtembelee mwanaume wangu. Bosi akaona hamna, nilikuwa nakushauri tu kama unaweza ukafanya vitu vingine vya msingi, sio kwenda tu kwa wanaume. Unajua wewe ni mtoto mdogo, unaweza ukafanya vitu vingine vya msingi. Haikusaidia kitu. Binti akaondoka. Bosi akabaki anachungulia wezele linaondoka, anaona da, ili leo linaenda kutafunwa huko. Sasa atafanyaje? Sasa anashindwa kufunguka, anajificha ficha. Leo ni siku nyingine tena, binti anamwaga bosi, bosi naenda kwa bahasha yangu tena. Bosi anaona unaipeleka tena ikaliwe, inamuuma kinoma noma. Bosi hana namna na juu atafanya kitu gani, ikabidi leo aone kwani unaendaga wapi, ni nani huyu anayekula ile zigo? Bosi akaanza kulichungulia ile zigo linavyoondoka, ye yuko nyuma tu nyatu nyatu anaangalia huu mzigo unaenda wapi. Akauona mzigo unakoenda kuingia. Sasa kwa mbali anamuona yule mshikaji wake ambaye huwa anakuja humu ndani, kumbe ndo anayelichukua ile zigo. Yani amekaribisha washikaji ndani, afu washikaji ndo ameanza kumla bektatu wake, kumbe yeye mwenyewe huwa anamtolea macho anamtaka. Hii bosi ilimuuma kinoma noma. Amerudi hapa nyumbani amekaza. Mshikaji wake alivyokuja hapa akawa anamuulizia kwani bektatu wako yuko wapi? Mwamba akaona okay, umeamua kujidhihirisha kabisa, umeona kujificha ficha haitoshi, si ndio? Mwamba akaona hapana, nimekuja kwa ajili yake. Akaitwa binti alivyosogea hapo, mwamba akagondoka goti na akatoa pete akamwambia, bwana mimi nataka nimuoe huyu binti, mimi naona unamchukulia baridi. Binti akaambiwa, bwana mimi nataka nikuoe, kama vipi nikuvishe pete tu, unasemaje? Jamaa alimind kinoma, inakuwaje mbona ghafla? Kwa nini? Yaani huyu ni mfanyakazi wangu, unataka kufanya kitu gani? Hicho kitu hakitawezekana. Jamaa akamwambia vipi mzee, kwani unamtaka? Kama unamtaka sema. Mimi nimemuelewa, nataka nimuoe kwa sababu sitaki endelee kuwa bek tatu, nataka awe mwanamke. We mwamba aligoma kinoma, hawezi kufanyiwa hicho kitu kwa mfanyakazi wake. Wanawake ni wengi, unaweza ukatafuta mwanamke yoyote mzee ndio uje kuchukua bek tatu yangu. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivyo? Mimi sijaelewa kabisa ulichokifanya. Binti akamwambia, hey boss, mbona kama unataka unichangamkie? Hii imeisha mzee, mimi mwenyewe nimemuelewa mshikaji, na hii kazi kama vipi baridi, kazi iishie tu hapo hapo bwana, usinitishie kazi. Binti akaenda kuchukua mabegi yake, ameshavishwa pete, ameondoka hapa ndani. Bosi akabaki anapagawa, akaenda jikoni hata kupika ajui. Mambo yalikuwa ni mengi na alikuwa ameshaanza kumpenda yule mtoto. Leo akamuita mshikaji wake na akamwambia, bwana, pamoja na yote yaliyotokea, kiukweli mimi na wewe sio watu wa kukasirikiana kisa mwanamke, inabidi maisha mengine yaendelee kwa sababu sisi ni wana kitambo na tuna biashara nyingi tunafanya. Jamaa akamwambia, hamna namna yote mzee, tuendelee tu na maisha, mimi mbona sijakunja. Mchizi akateleza. Bosi hana amani kabisa, muda wote anakaa kama analia. Sasa leo yule bek tatu karudi, ila hajaja kwenye ile taswira ya bek tatu. PC hapa imeingia na mikato ilokula bosi mwenyewe akapagawa. Akaiangalia akaona, we mtoto ndo umekuwa hivi. Binti anamwambia usijali, kwani ulikuwa unahisi vipi? Jamaa akamkumbatia binti na akamwambia kiukweli, nisamee, najua wewe ni mke wa mtu unavuka mipaka, lakini nilikuwa naomba tu nisamee na nimekukumbuka sana, na kiukweli siishi maisha mazuri kabisa baada ya wewe kuondoka. Mara he, mlango unagongwa, mwamba anaingia ambaye ndo mume wa huyu binti. Jamaa alishtuka kinoma akaona, hapa inakuwaje sasa? Jamaa akamwambia nani mume wa nani wewe? Acha kupagawa. Ikabidi wamsanue mwamba nini kilichotokea. Kumbe wana walitengeneza tu treki. Baada ya udem kumlalamikia mshikaji kuwa bosi amlipi hela zake, mshikaji akamuuliza udemu, mwanangu anakutaka wewe, je unamtaka mwanangu? Demu akaona fresh tu, kama ikitokea baridi mimi mwenyewe namuelewa vile vile. Ikabidi mwamba amwambie tumtengenezee trick afu tuone atajaa kwenye mfumo. Yule anakutaka sema anakuchukulia baridi kwa sababu wewe ni mfanyakazi wake. Ikabidi watengeneze kama ndo wanapendana na wachukuane ili mwamba atubu. Mwamba baada ya kusimuliwa ile story akaona sio kesi. Ehe, vipi kuhusu wewe? Binti akamwambia bwana, sikiliza nikwambie, mimi sio kwamba sijasoma. Mimi nimesoma na hapa unavyoniona mimi ni daktari, lakini kuna mambo yalitokea huko kazini kwangu nikaa nimepigwa chuma, so ikabidi nitafute mchongo wote wa kujishikiza hapa mjini ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mimi ni msomi vile vile. Mwamba akaona baridi mambo asiwe mengi. Ikabidi mchizi adondoke goti hapa na kama vipi wakumbatiane na penzi likazaliwa kabisa. Yani huyu mwanae ni alijua kitu gani mshikaji wake anataka, na ikabidi ampakulie minyama mshikaji wake, na hatimaye mshikaji wake ameupata huu mzigo na amerudi kwenye amani na furaha. Sasa wanetu wa bongo, ajichanganye demu aone, analiwa analiwa tena. Najua wapo watu wanatizama kazi zangu na wanapenda sana, lakini hawajabonyeza hiyo alama nyekundu ya kusubscribe. So unataka kunisupport mwanao na mimi nisogee, bonyeza alama ya kusubscribe, turn on notification bell, yani gusa hicho kialama cha kengele. Mimi nikiweka kazi tu Wewe unapewa meseji kuwa mwamba ameweka kazi, unaitizama kazi yangu ukiwa wa kwanza. Asanteni sana kwa sapoti mnazonipa. Mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank. Endelea kubaki na sisi, mambo ni mengi, muda ni mchache. Bye bye.